Karibu katika season hii ya pili, ikiwa ni sehemu ya tatu. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo mama yake Agnes alimuuliza Maria pamoja na Alfred ya kwamba wanataka kwenda kumfanya nini binti yake baada ya kugundulika hoteli aliyopo Agnes. Nadhani mmeshamsikia hoteli aliyopo, ila bado sijajua mnataka kwenda kumfanya nini mwanangu Agnes. Ma, naenda kumchukua Eric wangu nimpeleke kwenye maombi, hilo tu. Ila Dickson, sitaki uniharibie mpango wangu. Najua fika utampigia simu Agnes na kumwambia kuhusu ya kwamba sisi tunaenda huko. Na kuomba Dickson, sitaki uniharibie mpango wangu. Nafanya hivi kwa ajili ya familia yake, mama yake hapa alipo hajui chochote. Nisikilize Maria, mimi sihusiki na hayo mambo yenu, mtajuana wenyewe bwana. Na hata ukienda nadhani Eric ndo atakubali. Hata kama, lakini mimi ndio nimekuelekeza kwamba sihitaji kabisa. Tena nasema kabisa mbele ya mamako. Una makosa mengi tayari umeshanifanyia kutaka kuniulia mwanangu. Sasa basi, haribu alafu uone. Ndipo Maria na Alfred waliondoka nyumbani hapo kuelekea huko alipo Agnes pamoja na Eric kwenye hiyo hoteli. Yeye alikuwa hapajui, ila kwa Alfred alishapajua. Safari yao iliendelea na hatimaye walifika kwenye hiyo hoteli. Walipaki gari hiyo na kuingia ndani ya hoteli hiyo. Walifika mapokezi na kuulizia majina ya wawili hao waliofika hapo. Na baada ya kuhakikisha walipewa namba ya chumba walichopo Agnes na Maria. Bila kupoteza muda, Alfred pamoja na Maria walipanda lifti kuelekea juu. Na baada ya muda kadhaa walifika huko wakitafuta namba ya chumba hicho na kufanikiwa kukipata. Ilibidi wagonge hodi. Na baada ya kugonga, mlango ulionekana kufunguliwa. Na aliyefungua mlango alikuwa ni Eric. Eric alipomwangalia Alfred alimfahamu kutokana na dawa ile iliyokuwa imemvuruga akili ya Eric. Alikuwa akiwakumbuka wote isipokuwa Maria peke yake ndiye alikuwa mkumbuke. Na pia alikuwa anamchukia. Yaani ile dawa ya yule babu ilimkuwa inamsababisha Eric amchukie Maria na asimjue Maria, ila wengine wote anaofahamu. Baada ya Eric kumwona Alfred alimtambua. Alfred, umekuja kufanya nini? Huyu mwanamke vipi, mbona kila sehemu ananifatafata? Maria alipomwona Eric alimfuata na kutaka kumkumbatia. Ghafla Eric alimsukumia huko na Maria kidogo anguke, ila Alfred alimwahi. Eric, tafadhali, nimekuja kukuchukua twende ukaombewe. Nikaombewe? Kwani nilikwambia mimi naumwa? Alafu mwanamke unataka nini wewe? Wewe unataka nini kwangu wewe? Kila ninapoenda unifatafata, una nini wewe? Sio nina nini Eric. Hapo ulipo umefanya ushirikina. Na aliyekufanyia ushirikina ni huyo unayekaa naye ndani. Hebu kumbuka. Kumbuka, yule ni Agnes Eric. Ni Agnes yule. Mpaka nashindwa nikuelezeje Eric. Eric, tafadhali twende ukaombewe urudi kwenye hali yako. Achana kushindana na miujiza ya Mungu. Eric. Wewe nimekwambia siendi huko. Siendi kabisa huko. Mimi sio mgonjwa. Unanielewa vizuri? Na kama ningekuwa mgonjwa, basi ningekuwa hospitalini na sio kwenye maombi. Yalikuwa ni mabishano ya wawili hao yaliendelea hapo. Ghafla Agnes naye alitoka ndani. Hivi we Maria, kwa nini unakuwa mbishi hivyo? Naona umekuja na mwenzio ili mje msaidizane kumkumbusha akili yake Eric. Labda nikwambie, hii sio akili yake Eric yule unayemjua wewe. Eric huyu hataki kabisa kusikia habari za maombi. Sijui hata nikwambiaje, Hamwezi kufanya chochote akawaelewa wala kuwakubalia kwenda kwenye maombi kwa sababu hatoenda. Alafu Sijui kwa nini mmekuja kujisumbua bure kufika hapa. Eric hawezi kuelewa. Nimeshamweka hapa. Eric yuko hapa. Agnes, tambua Mungu anakuona wewe mwanamke kwa ulichomfanyia rafiki yangu Eric. Sijakipenda hata kidogo. Kwa hiyo we Alfred, kama hujakipenda, ulitaka nikupende wewe au ulitaka nikuroge wewe? Kama unamuonea huruma sana mwenzio, basi nafsi unayo. Mpende Maria, mpe furaha, kwa sababu hata kuna ule msemo wanasemaga inaga ushemeji tunakulaga. Umesahau huo msemo Alfred? Mle Maria. Agnes, chunga akili zako wewe mwanamke. Ukitaka nichunge akili zangu, basi mchunge mjusi na uondoke naye sasa hivi. Toka. Tokeni. Unajua nitawaiteni nyinyi wezi kwa walinzi. Na walinzi watakuja wa hii hoteli waje wabebe mzobe mzobe hapa. Dia, tuingie ndani tukajilie raha. Tuache kuongea na hawa mamwehu mijusi mikubwa hii. Maria, nakuomba tuondoke. Huyu mwanamke umwezi. Agnes, mimi naenda. Ila nakuhakikishia nitarudi. Na nitarudi na dawa yako, wewe ngoja tu. Kwenda bwana we. Usinitishe mie, nyau wewe. Maria na Alfred ilibidi waondoke hotelini hapo, lakini kwa Maria yeye alikuwa ni kumwaga machozi njia nzima. Maria, usilie tafadhali. Tambua ipo siku hali ya Eric itakuwa nzuri tu. Alizungumza Alfred. Safari yao iliendelea. Mara simu ya Alfred ilipiga na alikuwa ni Eliza.
Hello Alfred.
Hello, vipi? Hujambo mpenzi wangu?
Mimi si jambo. Vipi na wengine huko?
Huko wazima, ila ongea na Maria hapa nipo naye.
Jamani, wifi yangu Maria, hebu mpe basi nimsalimie kwanza.
Alfred alimpatia simu Maria. Hello Eliza.
Hello, habari za siku mbili?
Nzuri tu, vipi na wewe?
Mie si jambo Maria, ila mbona unaongea hivyo? Una mafua?
Amna wifi yangu, ila kuna jambo baya sana limetokea.
Jambo gani tena wifi yangu? Au ndo mmeshatibuana tena na Eriki?
Bora hata lingekuwa hilo wifi, ningesema tunalisuluhisha na maisha yanaendelea. Agnes amemfanya kitu kibaya sana kakaako.
Nini? Mbona unanitisha hivyo?
Naam, Maria alimsimulia kila kitu Eliza.
What? Agnes anawezaje kumroga kaka yangu? Yaani kama anachanganyikiwa, haiwezekani Agnes kufikia hatua ya kumrogea kaka yangu. Yaani nasema hivi, nilichotaka kukaa wiki nzima, lakini nipo tayari kuhairisha kazi yangu. Napanda basi leo na kuja huko mjini. Yaani, hata nifike saa ngapi, lazima unipeleke kwenye hoteli. Yule Agnes, naona sasa anavuka mipaka. Hawezi kumchezea kakaangu akili yake. Yaani ngoja, ngoja, mshenzi wa tabia huyu. Nakuja, nakuja Maria, wala hata usijali.
Eliza alikata simu yake, huku kwa Maria na Alfred waliendelea na safari ya kurudi nyumbani. Na baada ya mwendo wa saa kadhaa walifika nyumbani. Na mama yake Eriki alikuwa amesharudi nyumbani. Maria na Alfred hawakutaka kumficha mama huyo, walimweleza kila kitu. Mama yake Eric alihuzunika sana, ila Maria na Alfred walimfariji kwamba asijali na Eric atapona tu. Ikiwa tayari mida jioni, Alfred alikuwa ameshaondoka nyumbani hapo. Maria alichukua simu na kumpigia simu mama yake. Hello mama. Hello Maria mwanangu. Vipi hali yako? Sijambo tu mama, ni muda sana mamangu. Ndiyo mwanangu. Vipi lakini huko maisha yanasemaje? Naam. Ndipo Maria na mama yake waliongea. Waliongea na Maria aliongea kwa kina sana, hakutaka kumpa wasiwasi mama yake. Alimweleza tu ya kwamba anaendelea vizuri, ila alimweleza kwa sasa ni mjamzito na ana mwanaume.
Mama yake Maria alifurahi sana kupewa taarifa hiyo. Japo Maria mengi magumu alipitia, ila hakutaka kumwambia wazi mama yake. Basi Maria alikata simu baada ya kumaliza kuongea na mama yake. Masaa yalizidi kwenda. Maria akiwa yupo chumbani, simu yake iliita. Alipoangalia jina, alikuta ni Eliza. Hello Eliza.
Maria, nimeshafika Dar es Salaam kwa ndege. Nimempigia simu Alfred aje kunichukua, alafu na mimi huku nachukua taxi, tukutanie huko huko kwenye hoteli.
Wifi, kwa nini usingekuja kupumzika ili kesho twende?
Hapana Maria, yule ni kakangu. Yaani nataka leo leo niende huko huko.
Naam. Basi Maria hakutaka kupinga sana na alijiandaa vizuri, na kweli baada ya muda kadhaa Alfred alifika na gari na safari ya kurudi hotelini kule ilianza. Baada ya mwendo mrefu hatimaye alifika kwenye hoteli hiyo, na wakati huo Eliza akiwa ameshafika wa kwanza kabisa. Walisalimiana na bila kupoteza muda waliingia ndani. Walielekea mapokezi na baada ya kuelekeza kilichopeleka hapo waliruhusiwa kwenda. Baada ya kupanda lifti walifika kwenye hiyo gorofa na kuanza kutafuta chumba hicho. Na baada ya kufanikiwa ilibidi wagonge. Baada ya muda mlango ulifunguliwa na sasa hivi alifungua Agnes. Agnes ila anafungua tu mlango anakutana uso kwa uso na Eliza. He? Eliza? Eliza bila kujibu kitu alimsindikizia na kibao cha maana. Agnes hadi alishangaa. Unashangaa nini? Unashangaa kwa nini nakupiga? Unashangaa kuniona hapa, si ndio? Nani alikutuma umwende kaka yangu kwa mganga? Nani alikupa huo ushauri wa kijinga wa kumroga kakangu? Hivi umenisahau mimi ni nani? Sasa basi, muda huu na wakati huu nataka uirudishe akili ya kakangu, tena bila kupoteza muda. Faster. Sijui umenielewa vizuri? We mwanga konki, rudisha akili ya kakangu sasa hivi kabla sijakufunga. Agnes alibaki akishangaa na hajui cha kujibu. Nadhani Eliza ndio dawa yake aliyokuwa anaisubiri ichemke. Eliza, mara ya pili hii unanipiga kibao. Mara ya pili. Ndio. Nakupiga kwa sababu ni haki yangu kukupiga wewe. Wewe ni mshenzi wa tabia. Nimekwambia rudisha akili ya kaka yangu sasa hivi. Yaani baada ya kakangu kukukataa, umeona kamroge? Umewezaje kufanya hivyo? Nakuuliza Agnes, umewezaje kumroga kakangu? Ndio nimemroga. Sasa wewe unatakaje labda nakuuliza? Kila kitu umekuwa unanikosoa kosoa tu. Umeshindwa kunisaidia ili kakako aweze kunipenda. Kila siku umekuwa ukimtetea Maria kwa sababu umeona yeye ndio anafaa kwa wifi yako eh? Umeshindwa kukubali ni wifi yako eti eh? Agnes, huwezi kuwa wifi yangu hata mara moja. Huwezi kufikia tabia Maria hata mara moja. Niliwahi kukwambia ukitaka kumpata mwanaume basi usitumie njia kama hizo unazotumia wewe. Na kwa staili hii utakuwa ni mtu wa kukimbilia kwa waganga kila siku ili tu ukawaroge kaka za watu. Kwa hiyo umeona jinsi sahihi ni wewe kwenda kumroga kaka yangu eh? Mimi sijali kuhusu wifi yako, sijui kuhusu nani, sijali mambo yake kipumbavu yote. Eric, mimi ni kaka yangu, ni pacha wangu. Naumia sana wewe mshenzi wa tabia eti kuiteka akili ya kakangu. Unafanya kakangu kama mtumwa. Kwa nini? Nakuuliza wewe mwanga mkubwa wewe. Wewe Agnes ni mchawi. Wewe ni mchawi mkubwa. Yaani umemroga kaka yangu kweli? Agnes, nadhani hunijui mimi vizuri eh? Mimi sio kama Maria, umenielewa? Mimi ni Eliza. Nakwambiaje? Twende wote kwa huyo mganga alikupa hayo madawa yako kamroge kakangu. Kabla sijachafukwa sasa hivi mpuzi wewe. Eliza aliongea huku akiwa amechanganyikiwa na alikuwa analia. Maria ilibidi amtulize. Eliza, wifi yangu, nakuomba punguza hasira. Siwezi. Siwezi kupunguza hasira Maria. Kwa alichofanya kaka yangu, mimi kimeniuma.
Ukiachilia mbali wivu wake wa kimapenzi, mimi huyu ni kakaangu. Kwa nini amwende kwa mganga? Kama kakaangu hatopona, nakwambia Agnes, sitakuacha hai mpumbavu wewe. Bora usingefanya hiki ulichofanya. Nitakuchafua Agnes. Nitakuchafua mwehu wewe. Wewe ukaniroge mimi kaka yangu kweli? Alfred, nakuomba mchukue Eliza na uondoke naye hapa. Naona ana hasira sana, sija kampiga Agnes ikawa kesi na hapa tupo hotelini. Alizungumza Maria. Basi Alfred alibidi amchukue Eliza na kuondoka naye maeneo hayo. Maria alibaki pale huku akimwangalia Agnes kwa hasira. Unaona Agnes? Unaona ulichokifanya? Hukutambua kabisa kwamba Eliza ataumia kabisa, eh? Hukuwaza hilo? Hivi mtu anasikia kaka yake amefanyiwa ushirikina. Agnes, wewe ni mwanamke aina gani? Sasa basi nisikilize kwa makini. Mguu kwa mguu, mimi na wewe pamoja na Eric tunaenda kwenye maombi. Umenisikia vizuri? Hali ya Eric kesho iwe vizuri. Sitaongea sana kwa sababu hali ya Eliza umeiona alivyokuwa na hasira. Mimi naenda, ila nimeshakwambia kesho lazima umsi Eric uende naye kwenye maombi. Kabla hajafika kesho kutwa, Eric awe ameshapona. Kwa heri. Maria baada ya kuongea vile aliondoka huku akimwacha Agnes akiwa amesimama pale. Agnes aliingia ndani na kuubamiza mlango. Maria alitoka kabisa hotelini hapo, wakati huo Alfred na Eliza wakiwa wameshaingia ndani ya gari. Na yeye aliingia ndani ya gari kurudi nyumbani. Bas bana, safari iliendelea na baada ya muda walifika nyumbani. Maria na Alfred walishuka huku Alfred akifuatia na Eliza. Eliza, una uhakika itakuwa sawa? Au tuende na mimi nyumbani ukapumzika? Sawa Alfred, bora niende nikalale kwa shangazi yako. Maria, utamsalimia mama, mwambie kesho nitakuja. Alfred na Eliza waliingia ndani ya gari na kuondoka nyumbani hapo. Maria yeye alirudi ndani na yeye alielekea chumbani. Na kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, alikoga Maria na kulala. Masaa yalienda. Hatimaye asubuhi na mapema Maria aliamka ikiwa tayari majira ya saa 3 za asubuhi. Maria alikoga vizuri na kujiandaa vizuri kuelekea kule hotelini, kama alivyokuwa amemwambia Agnes ya kwamba kesho lazima waende kwenye maombi. Basi alitoka na kuchukua bajaji iliyompeleka hadi kwenye hoteli hiyo. Kama kawaida, alifika na kuelekea kwenye mapokezi. Habari yako dada? Nimekuja kukutana na Agnes na Eric. Wao wanakaa hoteli hii. Basi mhudumu yule wa mapokezi alianza kuangalia majina ya Eric na Agnes. Ni kweli dada, watu hawa walikuwepo, ila kwa sasa hawapo tena. Hawapo tena? Kivipi dada, sijakuelewa. Hii asubuhi walisaini kwamba wameshamaliza mkataba kukaa hapa na walitoka kabisa na mabegi yao na kuondoka kabisa kwenye hii hoteli. Hii inawezekana vipi? Mungu wangu. Maria haraka haraka alichukua simu na kumpigia Agnes. Agnes, hello? Uko wapi sasa hivi? Na kwa nini umeondoka ghafla hivyo?
Ndiyo, nimeondoka kwa sababu unanilazimisha kufanya kitu ambacho sikitaki kabisa kufanya. Na hapa nipo na Eric, tunaelekea uwanja wa ndege kwenda kuishi zetu nje ya nchi. Huna ujanja tena.
Eti nini? Mpo uwanja wa ndege? Agnes, nakuomba acha kufanya huo ujinga wako. Tambua ulikofikia sipo kabisa. Kwa nini lakini Agnes unakuwa sio mwelewa? Kwa nini Agnes?
Nimeshakuelekeza Maria, siwezi kufanya huo ujinga wako kwenda kwenye maombi. Hivi unajua zimenitoka gharama ngapi kuhakikisha Eric anakuwa wangu? Yaani hata sijafurahia vizuri uwepo wangu na Eric, alafu unaniambia nimpeleke kwenye maombi? Kamwe siwezi kufanya upuuzi. Hivyo achana na mimi na ukate tamaa kuhusu kuwa na Eric tena. Usiwe king'ang'anizi we dada.
Agnes alikata simu Huku Maria akiwa amechanganyikiwa. Alitoka hotelini hapo haraka haraka hadi nje. Aliita taksi ili iweze kumwaisha uwanja wa ndege. Basi taksi ile ilianza safari huku Maria akimwomba dereva huyo wa taksi aweze kuongeza mwendo, maana alihitaji kufika uwanja wa ndege haraka sana. Taksi ile ilienda mwendo haraka sana na hatimaye baada ya saa kadhaa walifika uwanja wa ndege hapo. Maria akiwa na mimba yake hakujali kabisa, bali alihakikisha anafanya jitihada zote kuhakikisha anaokoa maisha ya Eric. Alishuka upesi na kuelekea ndani ya jengo hilo la uwanja wa ndege akiwa haelewi, maana ndio mara yake ya kwanza Maria anafika uwanjani hapo. Yeye hakuwa mjuzi sana wa jiji hilo la Dar, hivyo hata uwanja wa ndege alikuwa haujui vizuri. Basi Maria baada ya kuingia huku na kule, huenda angemwona Eric na Agnes. Alizidi kusonga mbele zaidi kwenye wingi wa watu wengi sana, alianza kutafuta huenda angewapata. Ilibidi amfuate kaka mmoja alionekana ni mwenyeji wa uwanja huo. Samahani kaka, nilikuwa naomba kukuuliza, kuna ndege yoyote imeshaondoka hii asubuhi? Ndio. Kuna ndege iliondoka mida ya saa 12 za asubuhi na hakuna ndege yoyote iliondoka, japo kuna ndege sasa hivi inatarajia kupakia abiria sasa hivi. Hao abiria wako wapi? Wanakaa wapi mstari wao? Basi Maria baada ya kuelekezwa sehemu walipo abiria hao, Maria hakutaka kupoteza muda na aliona aende haraka sana. Alianza kuangalia abiria mmoja baada ya mwingine, huenda akifanikiwa kumwona Eric na Agnes, lakini ghafla akiwa anapiga jicho alishangaa kuwaona Eric na Agnes, na wao ndo walikuwa kwenye mstari kujiandaa kuelekea kupanda ndege. Maskini Maria alijikuta anasema kwa sauti kali sana iliyowafanya watu wote pale wamshangae sana. Subirini! Agnes na Eric waligeuka kuangalia nani alipiga kelele hiyo. Agnes mara anashangaa kumwona Maria pale. Maria? Maria bila kujibu kitu alimfuata mlinzi yule anayesimamia abiria kwa kuwasachi kabla hawajaingia kupanda ndege. Maria alifika na kupiga magoti. Tafadhali kaka, nakuomba kabla hujawaruhusu hawa wawili kwenda kupanda ndege, naomba nisikilize mimi kaka, nataka nikueleze kitu. Sawa, nakusikiliza dada. Kaka, unaona hawa watu wawili, huyu mmoja ni mume wangu na huyu mwingine ni mchepuko wake. Mume wangu aliniaga kwamba nasafiri kwenda mkoani, lakini mara hii asubuhi nikiwa nyumbani simu yangu ilipigwa na alikuwa rafiki yake mume wangu. Alinipigia simu kuniambia kwamba mume wangu anaenda nje ya nchi tena na mchepuko wake. Kiukweli niliumia sana kwa sababu kwanza mume wangu huyu amenidanganya. Yaani kweli mume wangu anadiriki kunikimbia, angalia. Ameniacha nyumbani nikiwa na watoto watatu na hapa nina ujauzito mwingine tumboni. Maisha yangu nyumbani Mungu ndo anajua. Maisha ninayoishi ni ya dhiki sana. Nikiwaza kweli mume wangu anawezaje kunikimbia na wakati ameniachia watoto? Watoto nitawalisha nini? Nitawaambia nini? Watoto watasoma vipi? Na huyu mtoto atakayezaliwa nitamuelezaje kuhusu baba yake ni nani? Nikiwa kama mmoja wa raia wa nchi, naombeni mnisaidie huyu mwanamke asiondoke na mume wangu. Mume wangu nampenda sana na namuhitaji bado, haijalishi kanifanyia mangapi, lakini bado ni mume wangu. Siwezi kuachana naye na kuombeni jamani. Mumzuie huyu mchepuko asiondoke na mume wangu, naombeni.
Maria alijikuta anaongea maneno yale ya uongo ili tu watu wamwamini. Na hapo atakuwa ameshafanikisha kumwokoa Eriki kutokuondoka. Basi alikuwa analia sana pale. Mmoja wa wasafiri ilibidi amfuate na kumuinua Maria.
Kweli dada, nimesikitishwa na stori yako uliotuhadithia. Nikiwa kama mama na mimi naungana na huyu dada. Huyu mchepuko hafai kabisa kuondoka na mume wa mtu. Na wewe kijana, unawezaje kuitekeleza familia yako kisa mwanamke wa nje? Ulivyomzalisha huyu mwanamke, watoto wote hao ulitaka nani ahudumie kama sio wewe? Haya, hatutokubali uondoke. Kama huyu mchepuko anaondoka, basi aondoke peke yake. Au mnasemaje jamani?
Jamani, mimi nimewaelewa, ila nilikuwa nawaomba msituchukue picha mkatupiga mkaturusha kwenye mitandao. Mimi naomba tu mambo haya yaishie hapa hapa.
Maria hakuamini kabisa kama kuekti kwake kungemsaidia kuokoa maisha ya Eriki. Waliokuwa pale walimuunga mkono Maria. Maria huku akiwa anamwangalia Agnes, Agnes naye alimpiga jicho la hasira.
Alijua Maria tayari ameshamharibia mpango wake wa kusafiri na Eric. Ndipo Agnes ilibidi akatazwe kusafiri. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuchukua mabegi yake yeye na Eric na kutoka kwenye uwanja huo. Walitoka kwenye jengo hilo huku Maria akiwafuatia kwa nyuma. Maria, mimi sikujua kabisa kama ni mwektiaji mzuri namna hiyo eh? Kwa nini usijiunge na uigizaji? Nisikilize kwa makini Agnes. Hivi ulidhani mimi nitakuacha uondoke na Eric kirahisi? Eh? Ulidhani yani baada ya kuniambia hivyo mimi ningekata tamaa? Zaidi zaidi umenirahisishia tu ulivyoniambia kwamba uko airport. Ingekuwa Eric amekuwa na wewe tena kwenye akili zake timamu, nisingesema nikate tamaa, ningekuachia tu. Lakini kwa kuwa we mshenzi umetumia dawa zako kuvuruga akili ya Eric, kokote utakapoenda mimi lazima niwe nyuma. Na ile ilikuwa ni trailer tu, bado picha lenyewe. Mpumbavu wewe. Eric ni baba wa watoto wangu. Hivi kama ningesema ukweli wako kwa kuwa umemroga Eric, watu si ndio wangekupiga kabisa na mtandaoni ungerushwa kwamba wewe ni mchawi. Lakini mimi sina moyo kukufanyia hivyo. Sikutaka kabisa kukufanyia mambo makubwa. Nilitaka tu nimuokoe Eric asiondoke na wewe. Na labda nikwambie tu, hii bado mwanzo. Mwisho wa siku utakuja kukumbuka Agnes, kwa ushenzi wako uliomfanya. Basi ipo siku utakuja kukumbuka vibaya sana. Maria, leo umeshinda wewe. Lakini vipi kuhusu hali ya Eric? Utaiponeshaje? Maskini mjusi mkubwa, Eric ni wa kwangu. Agnes, acha kujidanganya mshenzi wa tabia. Eric ni wako. Lakini huyu ni wako kwa madawa uliotumia. Vipi kama Eric akipona na kurudi kwenye hali yake? Atakuwa wako tena, si ndio? Hebu vuta picha. Siku Eric akipona na akiambiwa kwamba wewe ndiye uliohusika kumfanyia hivi, hujui atakachokufanyia. Wewe na hilo pepo lako la mapenzi, mbona mtakoma? Tena nakwambia Agnes, niache niondoke na Eric ili tuwe tumeshamalizana mimi na wewe. Eti niache niondoke na Eric, nitakuwa nimemalizana na wewe. Unadhani nitakuachia Eric kirahisi hivyo? Eric ni wa kwangu mimi. Leo umenifanya nisiondoke, kesho nitaondoka. Agnes, mbona unajidanganya hivyo? Hizo sura zenu zimeshaonekana. Huwezi kuondoka na mume wangu. Wewe ni mchepuko. Unadhani watakuruhusu uondoke? Labda nisijue. Nitaenda kulianzisha tena. Nipo tayari hata kujidhalilisha ile tu usiondoke na Eric. Nataka Eric akafanyiwe maombi. Nipe Eric niondoke naye. Hebu tumuulize Eric mwenyewe kama atakubali. Eti dia, upo tayari kwenda kwenye maombi? Hapana. Mimi sio mgonjwa. Hapana Eric, usiseme hivyo. Mimi ni Maria wako Eric. Hapo ulipo umerogwa Eric. Eric, huwezi kukataa maombi. Nakuomba twende. Nami nimekwambia usiendi. Kwa muelewa wewe dada. Yaani nakuchukia. Nakuchukia wewe na maombi yako. Umesikia Maria? Huwezi kumlazimisha punda kunywa maji wakati hataki. Eric ameshakwambia hataki. Kwa nini unakuwa mbishi hivyo Maria? Niachie Eric wangu bwana. Huyu anayejibu hivyo sio Eric. Yaani Agnes, ulivyokuwa na roho mbaya, umemfanya Eric kaka watu anichukie mimi. Ndio. Na ndio nilichokuwa nakitaka. Kama unaweza mfanye muda huu akupende tena. Hawezi kukupenda Maria hata kidogo. Kwa sababu Eric hata nikikwambia kuue sasa hivi ashindwi. Ila tunaogopa asije akatafuta kesi bure na hicho kitoto cha humu tumboni. Eric hawezi kuniua kwa sababu ananipenda, na hizo ni dawa zako umemfanyia. Kumbe ngoja tuone. Eric, unaweza kumpiga kibao huyu mwanamke mshenzi mshenzi? Naona anakudharau sana. Hebu mpige tuone, ili amina kwamba wewe sio Eric. Tena sio kumpiga tu, mpige viwili. Agnes, wewe ni mpuzi sana nakwambia. Unawezaje kumuonesha Eric namna hiyo? Eric hawezi kunipiga mimi. Naweza. Naweza kukupiga ndio. Eti unaweza kunipiga mimi? Eric, unataka kunipiga kibao mimi? Nipige. Kwa sababu sio wewe Eric. Hizo ni dawa tu Agnes amekuwekea akilini mwako.
Ila usijali, ipo siku utakuja kupona na kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Eric dia, hebu tuenzetu bana. Naona tupotezea tu muda huyo. Naam. Eric na Agnes waliingia kwenye gari na kuondoka uwanja wa ndege hapo. Maria naye aliona aite taxi ili iweze kumrudisha nyumbani. Akiwa njiani aliwaza sana ni njia gani atakayotumia ili kuweza kumfanya Eric kuweza kufanywa matibabu ya kuombewa ili akili zake ziweze kurudi. Maria aliweza kuomba sana aweze kupata njia itakayomfanya aweze kumsaidia Eric. Na baada ya safari ndefu alifika nyumbani. Wakati huo Eliza akiwa amesharudi nyumbani. Maria, mbona ulikuwa haupo? Ulienda wapi asubuhi yote hii? Si unajua hali yako ilivyo, hupaswi kutoka sana. Usijali, nilienda hospitali mara moja, maana leo ilikuwa tarehe yangu ya kwenda kuonana na dokta. Naam. Basi Eliza alimuelewa Maria. Maria hakutaka kabisa kumweleza kilichojiri leo. Aliona mfiche, maana alijua atakapomwambia tu Eliza akili zake Eliza anazijua mwenyewe. Maria alielekea chumbani mwake kujimwagia maji, maana alikuwa na kauchovu kidogo kwa vile mihangaiko ya leo. Ila bado aliwaza ni njia gani aitumie itakayomsaidia Eriki kuweza kufanywa maombi. Baada ya kuoga na kubadili nguo, alitoka chumbani humo na kuelekea jikoni. Eliza wakati huo akiwa anaandaa chakula cha jioni, Maria aliingia. Eliza, nimekuja kukusaidia kupika. Hey, wewe usijali tu Maria, mimi nitapika. Ila kuna matunda kwenye friji nimekuja nayo, nisaidie kuyasaga yawe juisi. Maria alichukua yale matunda na kuanza kuyakatakata kwa ajili ya kusaga juisi. Vipi Maria, umeshapata njia yoyote ya kufanya ili kumsaidia kakangu Eric apone hali yake? Yaani wifi, hilo mimi ndo linaniumiza kichwa. Nawaza sana ni njia gani niitumie ili kumfanya Eric aweze kutibiwa. Yaani zile dawa zimemfanya Eric akatae kabisa masuala ya kuombewa. Agnes alichokifanya, Mungu atakuja kumwadhibu. Yaani Maria, nimeumia sana. Sikutegemea kabisa Agnes angefikia hatua ya kumroga kakaangu kweli. Hivi alipata ujasiri gani wa kwenda kwa hao waganga wa kienyeji? Yaani amenifanya nizidi kumchukia. Wawili hao waliendelea kupiga story huku akiendelea na kazi ya kuandaa chakula. Na baada ya kumaliza kila kitu huku chakula kikiwa kimekwiva, walikula pamoja na mama yake Eliza, kisha Maria aliaga na kwenda kupumzika kidogo. Maria aliingia chumbani mwake na kujilaza kitandani. Alijaribu kuvuta usingizi lakini haukuja. Pamoja na ujauzito wake, lakini usingizi haukuja kabisa. Maria alikaa kitandani hapo huku akimwaza mpenzi wake Eriki. Akikumbuka mara ya mwisho Eriki alimwaga anaenda kununua chakula. Hapo ndipo alipojua ile ndoto aliyoiota ndo hiyo ya kuwa kitu kibaya kingetokea. Kwa Eriki yeye alikuwa haamini kabisa masuala ya ndoto kwa kweli. Yeye aliamini ya kwamba ndoto ni ndoto tu. Basi Maria aliwaza sana kitandani hapo huku akifikiria ni njia gani afanye. Lakini Mungu alivyokuwa mkubwa, Maria alishangaa anainuka huku akitabasamu. Hii ilimaanisha kwamba Maria ameshapata njia ya kufanya Eriki kwenda kutibiwa. Aliinuka kitandani hapo na kutoka chumbani humo huku akimwita Eliza. Eliza naye akiwa yupo chumbani mwake, Maria ilibidi aingie huko huko. Eliza, Eliza, nimeshapata njia itakayomtibu kakako Eriki. Tena atatibiwa kirahisi sana. Maria, njia gani hiyo tena? Niambie na mimi niijue. Naam, je, ni njia gani hiyo rahisi? Hata mimi sijui. Msikilizaji, usikose katika sehemu inayofuata ya simulizi hii ili tuweze kujua watatumia njia gani kumkomboa Eric. Nikukumbushe kupakua application ya SMix App inayopatikana Google Play Store. Huko utapata simulizi hii kwa uharaka zaidi. Na iliyekusimulia naitwa Anko J.